Ni ujenzi wa mradi wa njia kuu ya usafirishaji umeme wa msongo wa kilovolti 400 ikiwa ni awamu ya pili. Mradi huu wa uti wa mgongo, yaani Backbone Phase 2 KTIP, ni mradi wenye urefu wa kilomita 510 kuanzia mkoani Singida kupitia Babati, Arusha na Namanga hadi kituo cha kupokea na kupooza umeme Isinya kilichopo nchini Kenya. Lengo la mradi huu ni kuboresha hali ya upatikanaji wa umeme kwa kuwa na umeme wa uhakika na wa bei nafuu. Kukamilika kwa mradi huu kutahamasisha ukuaji wa sekta ya nishati katika ukanda wa Afrika ya Mashariki na kuhakikisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Utekelezaji wa miradi ya kuzalisha umeme hapa nchini ina shabaha ya kuzalisha umeme wa uhakika na wa bei nafuu. Miradi hii inakwenda sambamba na ujenzi wa vituo vya kupokea na kupooza umeme.
Mradi huu kwa jina lingine unajulikana kama Namanga Singida 400 kV Transmission Line Project. Ni mradi ambao unatekelezwa na TANESCO kupitia mkopo ambao fedha za mkopo ambazo zimekopwa na serikali kupitia Wizara ya Fedha kutoka kwa Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB pamoja na Shirika la Maendeleo la Japani JICA. Kwa ujumla fedha za utekelezaji wa mradi huu ni jumla ya dola za Kimarekani milioni 258 ambazo tunazitumia kutekeleza ujenzi wa njia kuu ya msongo wa kilovoti 400 ambayo inaanzia Singida kupitia Babati, Arusha mpaka Namanga, na pale Namanga tunaunganisha na wenzetu wa Kenya kwenye kituo kingine cha kupozea umeme kinaitwa Isinya, kiko kilomita 96 kutoka mpakani. Mradi huu kwa ujumla utakuwa na kilomita 510, kilomita 96 zikiwa Kenya, kilomita 414 zikiwa Tanzania bara. Vipande ambavyo vinaunganisha laini hii ni kutoka Singida mpaka Babati kilomita 150, Babati mpaka Arusha kilomita 150 na kilomita zingine 114 kutoka Arusha mpaka mpakani Namanga. Ukijumlisha na zile 96 za Kenya, jumla unapata kilomita 510. Utekelezaji wa mradi huu ni sehemu ya pili ya utekelezaji wa ujenzi wa njia kuu ya msongo wa kilovoti 400 ambao ulianza mwaka miaka ya 2010 kwa utekelezaji wa Backbone Phase 1. Ule mradi wa Backbone una kilomita 670 kutoka Iringa mpaka Shinyanga kwa kupitia Dodoma na Singida. Kwa hiyo pale Singida sasa tunaunganisha mradi huu kutoka Singida Babati mpaka kuja Arusha. Kwa ujumla utekelezaji huu wa ujenzi wa msongo wa kilovoti 400 ni hatua ya serikali sasa kuboresha usafirishaji wa umeme katika msongo mkubwa, na kama tunavyofahamu kitaalamu, unaposafirisha umeme kwa msongo wa kilovoti 400, I mean voltage kubwa zaidi, una uwezo wa kusafirisha mbali kwa urefu mkubwa bila kuwa na losses nyingi. Kwa hiyo ni sehemu ya kubwa sana ya juhudi za serikali kuweza kupanua usafirishaji wa umeme katika msongo mkubwa. Hii pia ni kutokana na kwamba kwa sasa Tanzania tunatekeleza pia mradi mkubwa wa uzalishaji wa umeme kwa nguvu za maji pale Julius Nyerere megawati 2115. Sasa hizi ni megawati nyingi. Umeme huu ni mwingi, kwa hiyo inabidi usambazwe sehemu nyingi za Tanzania. Kwa hiyo haya pia ni maandalizi kwamba awamu hii sasa tumemaliza ile ujenzi wa mradi wa Backbone, tunaunganisha Kenya Tanzania ambayo itatuunganisha kwa upande wa kaskazini mwa nchi na wenzetu wa Kenya. Katika juhudi hizo hizo za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunatekeleza pia kuanzia pale ilipoishia Backbone mkoani Iringa, tutateremka kwenda kusini kupitia Kisada, Mbeya na hadi Tunduma mpaka Sumbawanga. Kwa hiyo pale tutakuwa tumeufikisha msongo wa kilovoti 400 mpaka Sumbawanga, na pia pale Tunduma tuna kama kilomita 4 tutaunganisha kuelekea Zambia. Pamoja na hayo, ina maana sasa Tanzania itakuwa na msongo wa kilovoti 400 kuanzia Shinyanga, Singida, Dodoma, Iringa, tutakuja Kisada, Mbeya, Tunduma mpaka Sumbawanga na cross na pale Tunduma kwenda. Kwa hiyo ni jitihada kubwa na ni maandalizi makubwa.
Mradi huu wa msongo wa kilovolti 400 utaunganishwa kwenye mfumo wa ring circuit ambao unashirikisha kwa pamoja nchi za jirani.
Kingine kitakachoendelea pia kutoka pale Kigoma mpaka Nyakanazi kuna msongo wa kilovoti 400 tena tumeshatangaza. Tutajenga hapo kilomita 280. Kwa sasa baada ya hapo katika kile kipande cha Kigoma mpaka Sumbawanga na chenye kinafanyiwa feasibility study ili na penyewe pia muda si mrefu tuweze kupaunganisha. Kwa hiyo tutakuwa tumekamilisha ile ring circuit ya msongo wa kilovoti 400 kwa nchi nzima ya Tanzania. Tuna miradi mingine ambayo pia itatusaidia kuunganisha na hili, ikituunganisha na nchi zingine, kwa maana ya Kenya Tanzania inatuunganisha. Kwa mradi huu wa Kenya Tanzania tunaunganika na wenzetu wa Kenya, na ule mradi wa Tanzania Zambia Interconnector kutoka Iringa mpaka Sumbawanga unatuunganisha na wenzetu wa Zambia. Tuna mradi mwingine ambao uko kwenye pipeline, huo utakuwa unatuunganisha sasa kutoka Masaka huko Uganda kuja mpaka Mwanza, ambayo tunaita Uganda Transmission Interconnector pia. Kwa hiyo itatuunganisha na wenzetu wa Uganda, lakini pia tunafanya feasibility study kuweza kuunganisha Kenya kupitia Musoma hadi Mwanza na kuunganisha pale Shinyanga ambapo tuliishia kwenye backbone. Kwa hiyo kama unavyoona ni mpango wa mkakati, ni miradi ya kimkakati kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hiyo yote ni katika kutuwezesha sasa kuwa na msongo wa kilovoti 400 ukizunguka Tanzania nzima, lakini pia ukituunganisha na wenzetu wa Kenya, Zambia na Uganda, na matarajio makubwa mengi ni makubwa kwa sasa, na hapo baadaye kwamba tutakapokamilisha msongo huu wa kilovoti 400 kuzunguka nchi nzima, basi tutaweza kuunganisha hata na wenzetu wa nchi za Kongo, Msumbiji na hata Malawi. Kwa sasa tunaendelea na utekelezaji wa miradi hii. Labda niwape tu manufaa ambayo tunaweza tukayapata kwa kuwa na msongo huu wa kilovoti 400 ukizunguka nchi nzima, lakini pia ukituunganisha na nchi za jirani. Kama tunavyofahamu sasa hivi tuna kitu kinaitwa East African Power Pool upande wa kaskazini mwa nchi. Ni mjumuiko wa nchi katika uzalishaji wa umeme kwa nchi za kaskazini mwa Afrika. Ukianzia Ethiopia, ukishuka Kenya, Sudani, mpaka unafika Rwanda na Burundi. Kwa hiyo hizi nchi zote ziko kwenye kitu kinaitwa East African Power Pool, ni mjumuiko wa mashirika yanayozalisha na kusafirisha umeme. Kwa hiyo haya yako upande wa nchi za kaskazini. Tuna pia South African Power Pool ambayo hii iko ni nchi za kusini, ambayo inaanzia Zambia, South Africa, to a great extent South Africa. Kwa hiyo hawa kuanzia Zambia mpaka South Africa wameungana, wana South African Power Pool. Sasa ukiangalia kimkakati, Tanzania ndio nchi pekee ambayo iko katikati ya hizi mifumo miwili. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa sana ya kushiriki kama central position, at a central position, na kuwa ni mhimili au power center ya uzalishaji wa umeme na usafirishaji wa umeme, tukiyahusisha haya mashirika mifumo hii miwili mikubwa ya uuzaji wa umeme ambayo ni East African Power Pool pamoja na ile ya South African Power Pool. Kwa hiyo sisi tuko katikati, tuko kimkakati. Kwa hiyo hii miradi tunayotengeneza ni sehemu mojawapo ya mikakati ya kuweza kukaa sawa sawa, na tutakuwa tunaweza pia kwa uzalishaji wa umeme ambao tunaendelea nao sasa hivi, kwa umeme wa Julius Nyerere, kuna umeme mwingine wa miradi wa maji ambao ni umeme wa bei nafuu pale Rumakali na Ruhuji. Haya yote yataongeza katika uwezo wetu wa kuzalisha umeme wa bei nafuu. Na hivi sasa haya yote yatakapokamilika na uwezo wa kuwa na hii backbone transmission system ya kwa upande wa msongo wa kilovoti 400, basi tunaweza kusambaza umeme wetu nchi nzima kwenye maeneo yote ambayo kama hayo ya upande wa magharibi mwa nchi, Kigoma, Sumbawanga, na kukuza na kuamsha shughuli za kiuchumi upande ule, kwa sababu umeme utakuwa mkubwa, uko reliable na unapatikana kwa wingi.
Kukamilika kwa mradi huu utanufaisha ukuaji wa biashara na viwanda katika nchi jirani pamoja na ukanda wa Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika. Kama anavyoeleza msimamizi wa kituo cha kupokea na kupoza umeme cha Lemugur kilichopo mkoani Arusha.
Matarajio yetu kama TANESCO, tunatarajia kumaliza mradi kwa muda ambao umepangwa. Kutokana na mradi huu kuna faida nyingi ambazo wananchi watazipata. Kwanza, kama shirika na taifa kwa ujumla, tutakuwa na uwezo wa kuuza umeme nchi jirani ya Kenya kwa sababu mradi huu unaunganisha umeme Kenya na Tanzania. Na pia tunaweza tukiwauzia Kenya na pia tunaweza tukanunua kutoka Kenya. Pia kwa wananchi moja kwa moja tuna vijiji vitano kwa Arusha ambavyo vitapokea umeme kutoka hapa. Kwa hiyo tuna umeme wa kilovolti 400 ambao tutaushusha, kuna kilovolti 220, tutaenda 33, then tutakuwa na 11 ambao ndio tutasambaza umeme kwenye vijiji vitano, ambacho Lemguru ni kati ya vijiji hivyo ambavyo vitapata umeme hapa. Pia katika package ya mradi huu tuna ujenzi wa barabara ya kilomita 6.5 kwa kiwango cha lami, ambao pia ni umesaidia manufaa kwa wananchi wa eneo hili na pia umeongeza thamani ya maeneo haya. Na katika kutekeleza mradi huu pia tulinunua hichi kiwanja, kwa hiyo kulikuwa kuna wananchi ambao walikuwa na maeneo ndani ya eneo hili, kwa hiyo walifanyiwa fidia. Kutokana na zile fidia wananchi wameweza kubadilisha maisha yao, kuna ambao wamejenga, baadhi ya nyumba zimebadilika maeneo haya. Kwa hiyo kwa ujumla mradi huu utaleta tija kubwa sana kwa TANESCO na pia na nchi kwa ujumla, kwa sababu itaongeza uzalishaji wa umeme. Kwa mfano kituo hichi chenyewe peke yake ndani ya mradi kitazalisha megawati 1384 ambao ni utasaidia pia kwenye maendeleo ya viwanda na kusapoti juhudi za awamu ya tano. Kwa upande wa mradi huu wa kuunganisha umeme Kenya na Tanzania, naweza kusema kwa mwanamke ambaye yuko site anafanya kazi kwenye ground, niko peke yangu. Ni changamoto kwa sababu kazi hizi za uhandisi kwa asilimia kubwa tumezoea zinakuwa na wanaume kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo unaweza ukaingia hata kwenye kikao una wanaume karibia 20, unajikuta uko peke yako na unatakiwa uwasilishe jambo. Ni changamoto, lakini ukiwa tayari umedhamiria na kazi unaipenda na unajua unatakiwa ufanye nini, kwa hiyo inakusaidia ufanye kazi yako, utimize majukumu yako. Kwa hiyo yani kuwa mwanamke sio sababu ya kunifanya mimi nishindwe kufanya kazi ambayo mimi ninaipenda. Cha muhimu ni nidhamu na kujua we ni nani, unatakiwa kufanya nini na wakati gani.
Kituo cha kupokea na kupoza umeme cha Lemugur kina uwezo wa kupokea kilovolti 400. Ndio sehemu ambapo usafirishaji wa umeme kwenda Isinya nchini Kenya huanzia. Usafirishaji wa umeme una urefu wa kilomita 114 na nguzo 301 kutoka Lemugur mpaka Namanga.
Unasimamia mradi wa ujenzi wa laini kilovolt 400 kutoka kituo chetu cha substation Lemguru hadi Namanga, ambapo hiyo laini itaunganisha na upande wa Kenya mpaka kwenye kituo cha substation cha Isinya. Mradi wetu ulianza tangu mwaka 2018 mwezi wa 3 na tunategemea kwamba utamalizika kwa wakati ambao umepangwa. Mradi wetu huu wa laini una nguzo 301 jumla kutokea kituo cha kupozea umeme substation Lemguru mpaka kwenye boda ya Namanga. Na mradi wetu huu utaleta manufaa makubwa baina ya nchi zetu hizi mbili, kati ya Kenya na Tanzania. Kwanza, kudumisha undugu baina ya nchi zetu hizi mbili. Pia utasaidia sisi baina ya Kenya na Tanzania kuuziana umeme kwa bei nafuu. Mradi wetu huu kwa hizi nguzo 301 ni usawasawa na umbali wa kilomita 114.7 kutoka kituo cha kupozea umeme substation hadi boda ya Namanga. Na kutokea Namanga utajengwa line ya kilomita 96 kutokea boda mpaka kwenye kituo cha kupozea umeme cha Isinya ambacho na chenyewe ni cha kilovolti 400 pia. Na baadaye tutaanza kuvuta nyaya ambapo zitachukua kati ya miezi 3 mpaka 6 ili kuweza kukamilisha kutoka kituo cha Lemguru substation mpaka kwenye boda ya Namanga. Mradi wetu huu wa msongo wa kilovolti 400 kutoka substation ya Lemguru Arusha mpaka Namanga boda unatekelezwa na kwa pamoja na wakandarasi wawili ambaye ni Enego Invest pamoja na EMC Power Limited, wakisimamiwa na mhandisi mshauri ambaye ni Gopa Intech pamoja na client ambaye ni TANESCO mwenyewe.
Mradi wetu huu utakapokuwa umekamilika utasaidia kuongeza uwezo wa viwanda hapa nchini na pia utasaidia kukuza na kuongeza ajira za wananchi wa Tanzania. Na pia wananchi wa Tanzania watakapokuwa wamepata hizo ajira watakuwa wameweza kulipa kodi ambazo zitasaidia maendeleo kwenye sekta nyingine. Kwa maana nyingine tunaweza kusema kwamba umeme ndio uti wa mgongo wa kuendeleza uchumi hapa Tanzania.
Mradi utakapokamilika, Tanzania itakuwa na jukumu la kuunganisha kwenye EAPP, yani East African Power Pool na Southern African Power Pool, SAPP.
Pia kwa upande mwingine, pale ambapo tutakuwa tuna ziada ya umeme, basi tutakuwa tunaweza kuiuza kupitia kwenda kwenye ile East African Power Pool kwa nchi za kaskazini na kwenda kwenye South African Power Pool kwa nchi za kusini. Hiyo ziada itakuwa inauzwa huko. Lakini pia faida nyingine kubwa ni kwamba wenzetu wa nchi za kaskazini ni wazalishaji pia wa umeme kwa njia ya maji, lakini watapenda labda kuuza umeme wao South Africa. Wataupitisha wapi? Watapitisha kwenye mfumo wetu. Kwa hiyo huu mfumo wetu wataingizia pale Kenya, watapita Kenya Tanzania, wataunganisha backbone Iringa Shinyanga, watakuja watatokezea Sumbawanga, Tunduma pale, wanauza umeme kwenda Zambia na huko nchi za kusini. Kwa hiyo ni faida kubwa. Kuna kitu kinaita wheeling tariff. Sisi tuna miundombinu tayari. Kwa hiyo atakayepitisha umeme tunamchaji wheeling tariff. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya utekelezaji wa pesa, kipato kwa upande wa shirika na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia usafirishaji wa umeme kwenye miundombinu yetu. Lakini pamoja na hayo pia na sisi tutakuwa tuna uwezo wa kuuza ziada tuliyokuwa nayo. Sasa hivi tunafanya miradi ya kuunganisha na nchi zetu za wenzetu. Tuna Uganda Tanzania, tuna hii Kenya Tanzania, tutakuwa na Burundi Tanzania, tutakuwa na Congo Tanzania, tutakuwa na Msumbiji Tanzania, tutakuwa na Malawi Tanzania. Kwa hiyo hizi zote ni nchi ambazo zina uhitaji wa umeme na zenyewe pia zinakuwa kiuchumi na zina shughuli za uzalishaji wa umeme. Kwa hiyo hao wote tutaungana nao, lakini tutawaunganisha kupitia hii mifumo ambayo tunajenga sasa hivi ya Kenya Tanzania backbone transmission na ule wa Tanzania Zambia interconnector na hii mingine ambayo ni Uganda Tanzania na ile ya Kongo. Kwa hiyo mifumo yetu yote tusaidia sasa kusafirisha umeme mkubwa katika kilovoti 400. Kwa hiyo ni umeme mkubwa wa kutosha. Shughuli za kiuchumi zitanyanyuka. Tutakuwa na uwezo wa kusambaza umeme nchi nzima kwa very much reliable na msongo huo wa kilovoti 400 bila kuwa na losses nyingi. Kwa hiyo ni uwekezaji wa kimkakati na ni mkubwa na ni umefika kwa wakati mwafaka, na juhudi za Mheshimiwa Rais katika kujenga bwawa lile la Julius Nyerere zinaendana kabisa na juhudi hizi anazoziendeleza pia katika kuboresha mifumo ya usafirishaji umeme. Kwa hiyo kwa ujumla ni miradi ya kimkakati, lakini itatufikisha Tanzania kwenye ule kile kiwango cha nchi ya viwanda, lakini pia ni nchi ya viwanda ambayo yenyewe pia ina umeme wa kutosha. Kwa hiyo wawekezaji tuna uhakika watakuja, watakuwa na uhakika wa umeme. Kwa hiyo shughuli zetu za kiuchumi kama tulivyoelekezwa kwa maana ya nchi ya viwanda, basi zitakuwa zimepata support kubwa sana kwenye uzalishaji na usafirishaji wa umeme. Na shughuli za uzalishaji kiuchumi kwa maana ya viwanda, uzalishaji na shughuli zote zinazoendana na matumizi ya umeme yatakuwa yameboreka kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ni miradi mizuri na tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli kuweza kutupatia fedha na ruksa ya kupata mikopo ambayo inatuwezesha sasa kutekeleza miradi hii kwa wakati huu, ili hapo baadaye iweze kusupport kwa kiasi kubwa sana shughuli za uchumi wa nchi.
Mradi huu wa awamu ya pili utaongeza ufanisi zaidi na kuhakikisha maendeleo maeneo ya vijijini na ushirikiano wa matumizi ya nishati ya umeme katika nchi za mashariki na kusini mwa Afrika, vile vile kuchochea kasi ya maendeleo ya viwanda pamoja na utalii.